عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tulikuwa katika hadithi ya 11 katika mfululizo wa hadithi katika mlango babu bayan kathrati turuqil khair, mlango wa kubainisha wingi wa njia za kheri. Katika hadithi hii ya 11 ilikuwa anhu, yani kutokana na sahaba ambaye tumemtangulia kumtaja nyuma, an nabii, ambaye yeye kapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, Mtume amesema laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq, mimi nilimuona mtu anazunguka zunguka anaelekea huku na huku peponi katika kuogelea kwenye neema zake, kwa sababu ya mti ambao ameukata ulikuwa katikati ya njia. Kanat tuudhi almuslimina, mti huu ulikuwa ukiwaudhi Waislamu njiani. Na hadithi hii rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja kama ifuatavyo: mara rajulun, Mtume anasema alipita mtu bighusni shajaratin, kwenye tawi la mjiti, ala dhahri tariqin, likiwa katikati ya njia. Faqala, mtu huyo akasema, wallahi la unahiyanna hadha ani lmuslimina la yu'dhihi, na hata mimi kuwa nitaliondosha tawi hili kutokana na Waislamu lisiwaudhi. Basi kwa sababu ya kitendo chema hicho chepesi, faudkhila aljanna, akaingizwa peponi. Wa fi riwayatin lahuma, na katika riwaya nyingine ya maimamu wawili hao Bukhari na Muslim, kauli ya Mtume imekuja hivi: bainama rajulun yamshi, wakati alipokuwa mtu anatembea anakwenda, fi tariqin, njiani, wajada ghusna shaukin, akakuta tawi la mwiba au tawi lenye miba, ala tariqi, kwenye njia au juu ya njia, faakharahu, basi yeye akalisogeza upande akaliweka pembeni. Fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamlipa yeye kwa kitendo hicho, faghafara lahu, na akamsamehe makosa yake mengi aliyofanya nyuma kwa kitendo chake chema hichi, ingawa ni chepesi. Tukabakisha madha yufidu hadha alhadith, tukasema kwamba tutakuja kuingia katika darasa ijayo. Kwa hivyo afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii ya kwamba fadlu izalati ma yu'dhi nnasa fi mururihim min at-tariq. Tunaonyeshwa hapa fadhila za kuondosha kila chenye kuwaudhi watu katika mapito yao njiani. Ni katika matendo ya Uislamu Muislamu kusafisha maeneo ambayo watu wanapita safari zao, basi wakute njia ni safi. Almuradi kuwarahisishia watu maisha yao, kuwaondolea kuwaudhi njiani ni katika mambo makubwa sana ndani ya Uislamu. Na kinyume chake ziko hadithi nyingine zimekuja, ittaqul malaina thalatha, yaogopeni mambo matatu ambayo yanavuta laana upesi, mtu kulaaniwa na ndimi za watu, kulaaniwa na malaika. Yaogopeni mambo matatu ambayo yanavuta laana haraka haraka. Mambo matatu hayo Mtume akasema ya kwamba kufanya haja mtu kwenye njia, katikati ya njia anapita akenda haja pale njiani, atakhalla fi tariqi nnas, kufanya haja ikiwa kubwa au ndogo, wakati hii ni njia watu wanapita, hata kama ni kando kando kidogo tu, kwa kuwa wanapita watapata harufu mbaya pale, basi watu wameudhika, na wakiudhika wakisukuma laana, mtu amelaanika, atatafuta jambo lilomsibu asilijue, kumbe laana za watu. Mtume anasema ittaku almalaina thalatha. Haya ni kinyume na kusafisha njia. Kinyume chake, akiweka mtu maudhi njiani ni kwamba maisha thawabu, kinyume chake ni kwamba atapata dhambi na atapata laana. Atakhalla fi tariqi nnasi wa dhillihim, kufanya haja mtu katika njia za watu na vivuli vyao. Katika vivuli vile wenyewe wamekaa kitako pale, wanapumzika, wanangojea gari pale, wanazungumza pale, akenda mtu akafanya haja pale. Au wa tahta al-ashjari al-muthmira, chini ya miti yenye kutoa matunda, wanakwenda watu kuokota matunda pale, akatokea mtu hana adabu akaenda kufanya haja chini ya mti huo. Matokeo yake ni kwamba wanakwenda watu pale kwa ajili ya chakula, anakuta mambo mabaya, harufu chafu, matunda hayokoteki. Basi wakisukuma laana zao pale, umekalaanika vibaya. Na vile vile wadhafati nahri, kwenda haja vile vile kando kando mwa mito ya maji, kwenye vianzilishi vya maji, akenda akifanya uchafu mtu, basi wakimlaani watu hakuna cha kuzuia, amelaanika. Lakini chake ndo haya Mtume anasema, nimemwona mtu mimi anazunguka huku na huku peponi kwa sababu ya mjiti aliyoukata, ambao mjiti huo ulikuwa ukiwaudhi Waislamu. Faida ya hadithi hii pia, fadlu izalati ma yu'dhi nnasa, fadhila za kuondosha mambo yanayowaudhi watu, fi mururihim min at-tariqi, katika mapito yao njiani. Walhathu ala fi'li, na hadithi imeonyesha himizo, Waislamu wanahimizwa ala fi'li kulli ma yanfa'u almuslimina, juu ya kufanya kila la kuwanufaisha Waislamu, wama yubidu anhum ad-darar, na kila tendo ambalo litawekea mbali dhara, Muislamu anahimizwa afanye hayo. Huenda matendo hayo akiyadharau mtu kwa wepesi wake, basi hayo hayo husababisha mtu kuingia peponi. Na huenda mtu asiingizwe peponi kwa sababu ya sala zake wala saumu zake, kwa sababu ya vitendo vya kuudhi watu majiani. Na huenda mtu akanusurika na moto wa Jahannam kwa sababu ya kuwatengenezea watu maisha yao. Hayo kwa hakika ni mambo ya Kiislamu. Laiti wangekuwa wanajua watu wa dunia kwamba yale wanaoyafanya ya kuwajengea watu barabara safi, ya kuwasafishia njia zao ni katika mambo ya Kiislamu ambayo mtu mpatia thawabu, basi wangelikuwa wanayajua hayo, wangeyafanya kwa kuitakidi kwamba wanatafuta radha Mwenyezi Mungu. Lakini kwa bahati mbaya, pengine wanayafanya hayo kwa sababu tu ya kupata mshahara, au kwa sababu tu ya kujipendekeza kwa watu, au kwa sababu tu ya kupata mafanikio fulani duniani. Laiti wangekuwa wanajua watu wanaohusika na kutengeneza maisha ya watu, hususan mambo ya kutengeneza njia za watu, kuwarahisishia binadamu safari zao, wangelikuwa watu wanajua kwamba matendo yale yamo ndani ya Uislamu, tena ni makubwa mno, yatamfaa mtu aingie peponi, basi wangeliyafanya kwa kutaraji hasa kupata radha Mwenyezi Mungu, na tungeona kwamba watu wanafanya bidii kubwa. Athani ashara, hadithi ya 12, Anhu, ni kutokana na sahaba huyo huyo tuliyomwacha nyuma radiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, man tawaddaa, mwenye kutawadha, fa ahsana alwudua, basi katika kutawadha kwake akafanya vizuri udhu. Na maana ya ahsana alwudua, ata bihi tamman, maana yake ni kuuleta udhu huo kwa ukamilifu, biarkanihi, kwa zile nguzo zake zote, wa sunanihi, na suna zake udhu, wa adabihi, na adabu zake zote. Hiyo ina maana mtu akileta udhu kama hivyo ameuleta udhu kwa vizuri sana. Ata bihi tamman, ameuleta udhu huo kwa ukamilifu, biarkanihi, kwa nguzo zake, wa sunanihi, na suna zake, wa adabihi, na adabu zake. Asidharau chochote katika mambo ya kutawadha. Si kama atatunga tu kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Pengine utaona kwamba fardhi ni hiyo, ndio hivyo ni viungo au hizo ni sehemu ambazo lazima zifike maji, lakini sasa udhu wenyewe na suna zake Mtume kaja kaupaka zaidi, kaja kaonyesha kwamba mtu anatakiwa apige mswaki mwanzo, asukutue, apandishe maji puani, ayatoe, alimradi akautengeneza Mtume Mwenyezi Mungu udhu. Sasa yule mwenye kutawadha kama atatawadha kwa kuleta ukamilifu kama huo, thumma, kisha baada ya kutawadha udhu kwa ukamilifu, hata aljumua, akienda zake Ijumaa. Na aliposema ata aljumaa, au ata almasjid liyusalli fihi, yaani akaenda msikitini ili kuswali Ijumaa, au pahala katika mji ule panaswaliwa Ijumaa, yusalli salata aljumua, ili kwa madhumuni tu ende akaswali sala ya Ijumaa. Kuonyesha katika hadithi hii vile vile kukoga ni jambo mustahabu, si wajibu. Kwani hata kwa hadithi hii udhu unatosha, kama tulivyoona katika fiqh sunna mambo hayo. Lakini man ightasala falghuslu afdal, lakini kwa atakayekoga siku ya Ijumaa ile kwa ajili ya kwenda Ijumaa, kukoga ni bora zaidi, utampatia thawabu zaidi. Lakini kutawadha vile vile kwa mtu alikisha kukoga asubuhi kwa mfano akakoga, basi kama anakwenda Ijumaa bila mchana mchana hivi, udhu vile vile nao vile vile utosha. Wasumiyat aljumua, na hii siku ya Ijumaa, sala yake ya Ijumaa inaitwa Ijumaa, ijtimai nnasi laha, kwa ajili ya mkusanyiko wa watu siku ile. Ule mkusanyiko wa watu ndio maana swala ile ikaitwa swala ya Ijumaa, na siku ile imeitwa yaumul jumua kwa sababu ni siku ambayo yajtamiu nnasu, wanakusanyika watu fi masajidi, katika misikiti kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Ni siku kubwa sana hiyo. Katika hadithi nyingine Mtume kabainisha hakuna siku miongoni mwa siku za mchana ambazo zinachomozewa na jua juu yake ambazo ni bora kuliko yaumul jumaa. Ni katika siku kubwa sana hizo, inakuja kupita kidogo na yaumu Arafa, kidogo yaumu Arafa imechukua nafasi nyingine, lakini masiku yote yaliyobakia siku ya Ijumaa inakuwa ni siku tukufu sana. Siku hiyo imekuja katika riwaya, ndiyo siku ambayo ameumbwa Adam, na ndiyo siku ambayo alitolewa pale pahala patukufu alipokuwepo, na ndiyo siku ambayo itasimama saa ya Kiyama, na hakuna kiumbe chochote miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuanzia malaika, wanyama, mimea, bahari, nyota, jua, mwezi, Ila utega masikio makini kabisa kwa siku ya Ijumaa kitatokea nini leo. Ghaira thakalaini, isipokuwa wale wabishi wawili, majini na binadamu, wao hawana habari nayo siku hiyo. Basi hapa sasa Mtume anasema man tawaddaa, atakayetawadha vizuri udhu kwa ukamilifu wake na sunna zake na adabu zake, thumma ata aljumua, kisha akenda msikitini kwa ajili ya kusali swala ya Ijumaa. Alipofika msikitini, fastama, baada ya kuingia msikitini akaswali tahiyatul masjid. Ndiyo sunna kubwa zaidi siku ya Ijumaa hiyo. Aingiaye msikitini wakati wote ule ni kuswali tahiyatul masjidi, na kwa siku ile hata ule udhuru wa kuswali wakati jua liko katikati ya utosi, udhuru ule unakuwa unaondoshwa kwa sababu ya siku ile. Ataswali mtu wakati wote ule alipoingia msikitini, ataswali tahiyatul masjid. Na katika tahiyatul masjidi hiyo, ikiwa Mwenyezi Mungu amemruzuku kwenye moyo wake amehifadhi Qur'ani kiasi fulani, ni vyema afanye qiyamun tawil, kisimamo kirefu kwa kusoma sura sana ya Qur'ani ndani ya kisimamo kile. Kisimamo cha siku ya Ijumaa saa zile za mchana zile ni kisimamo ambacho kinatarajiwa kitamfanyia mtu uhafifu wa kisimamo kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kadiri namna alivyochukua uzito kustahimili kusimama pale, ndiyo namna atavyopewa uhafifu siku ya Kiyama kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu. Na mjumbe wa Mwenyezi Mungu amewataka wafuasi wake sisi, ametutaka ya kwamba tuhifadhi sura mojawapo miongoni mwa sab'ul munjiyat, miongoni mwa sura saba zenye kumuokoa mtu na mabalaa mengi kuanzia duniani na akhira. Mojawapo katika sura hizo ni Suratul Kahfi, ni miongoni mwa sura al-munjiyat. Akiweza mtu kuhifadhi zote aula. Saba zenyewe ni Al-Kahfi, Suratu Yasin, Surat Alif Lam Mim Tanzilu Sajda ambayo huwa inasomwa alfajiri siku ya Ijumaa ile, Suratu Dukhani pamoja na Suratu Dukhani, na vile vile Suratul Waqi'a, Suratul Waqi'a ni idha waqa'at, Suratul Hadid sabbaha lillahi, pamoja na Suratul Mulk tabaraka alladhi biyadihi almulk. Hizi ni sab'ul munjiyat. Si kama Muislamu ajifunge Qur'ani nzima aiwache aihajiri kwa sura hizi, la, lakini hizi ni sura special case. Mtume amezitajia kwamba ni sura zenye kumuokoa mtu kimiujiza, kimambo ya ajabu ajabu. Akataja Suratul Mulk, hii kazi yake kumuokoa mtu kaburini katika mwanandani, akishazikwa pale, basi wakija malaika kumuuliza, hii sura itastand kumdefend mtu kama alikuwa akisoma kila siku. Ama Alwaqia imehusiana na mambo ya arzaki duniani.
Mtume kasema mwenye kuisoma Suratul Waqia katika kila usiku maisha yake, huku anaelewa nini anachokisoma ndani yake, basi hatopigwa na ufakiri, atakuwa anapata riziki kwa njia isiyodhaniwa. Abdullah bin Mas'ud aliulizwa, nini unawaachia wanao ukiondoka duniani? Akawaambia, nawaachia wasia wa Mtume wa kusoma Suratul Waqia. Sina wasiwasi na wanangu, nimewafundisha waisome sura hii na wakiisoma sina wasiwasi, nimewaachilia mimi milioni nyingi, nimewaachilia mali kuliko mali zote, na waisome Suratul Waqia. Na kadhalika sura nyingine, kila moja ina faida zake. Na Sura Al-Hadid hiyo, kama kuna uadui unafanyiwa, watu wamekukalia vibaya, sura hiyo kuwa ukiitumia usiku wa manane katika qiyamu laili, utamshuhudia adui yako anakuangamia. Kile chuma kilichotajwa kwenye sura ile ni chuma ambacho kinamwingia adui yako kwa njia ya kiajabu kwa sura hiyo.
Kama utafululiza maisha yako kuisoma sura hiyo usiku wa manane kwenye qiyamul layl, adui yako atakuwa anapata tabu sana na wewe. Na nyingine nyingi, sura Yasini tumeona hasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anahajir ametoka ndani ya nyumba, watu wako nje wanamvizia kumuua. Amekuwa na kipande kimoja tu, sehemu ya mwanzo tu ya sura Yasin, watu wamefunikia usingizi mzito, amekuwa invisible, haonekani. Ametoka pale watu wamelala usingizi mzito, na akawasugulia na mchanga, hakuamka, na huku anasomea kipande cha mwanzo kile. Ni katika mambo ya ajabu. Hizo ni asabul munjiyati. Kama ataingia mtu siku ya Ijumaa mapema msikitini kwenye tahiyatul masjidi, akawa Mwenyezi Mungu amemruzuku kuhifadhi, na kama kuhifadhi anaweza akakamata msahafu, na itakuwa vyema aisome rakaa ya mwanzo katika rakaa zake mbili zile za tahiyatul masjidi, aisome suratul Kahfi nzima kama anaweza. Kama hawezi basi atasoma sura nyingine yote. Na sura ya pili anaweza akakamata sura yoyote miongoni mwa munjiyati, ikiwa Yasin, Al-Mulku au Waqia au Al-Hadid yote. Lakini kuhusu sura Al-Kahfi Mtume kataka hasa umati wake akasema ya kwamba yoyote atakayesoma sura Al-Kahfi usiku wa kuamkia Ijumaa au mchana wake wa Ijumaa yenyewe, basi hatopigwa na ukafiri. Sasa Al-Kahfi ni kumlinda mtu na imani. Al-Kahfi mna mambo ndani yake mle ya aqida, mna mambo ya itikadi mle. Ukafiri haukuingii, hawezi mtu kukufanyia ushawishi wa namna yoyote akaivunja imani yako kwa lolote lile. Yoyote atakayotokea duniani kwako imekuwa ni upuzi mtupu kwa sura hiyo Al-Kahfi. Kwa hivyo man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma ata aljum'a, baada ya kuswali rakaa zake mbili, au kama anasoma sura ndogo ndogo, anaweza kusali rakaa nne, baada ya mbili zile mbili nyingine, baada ya mbili hizo mbili nyingine, alimradi hakuna kiwango maalum. Akiweza mtu rakaa sita, rakaa nane, haya. Baada ya kuswali fastama, wakati wa khutba akasikiliza khutba, wa ansata, na akanyamaza kimya kwa ajili ya khutba ya Ijumaa. Basi akiyafanya hayo, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumuati, husamehewa yeye baina yake na baina ya Ijumaa ijayo. Ma bainahu, baina ya Ijumaa ile alionayo na baina ya Ijumaa nyingine ya mbele, wa ziyadatu thalathati ayamin, na kuzidishiwa siku tatu zaidi. Na aliposema thumma ata aljumuata, kisha akenda Ijumaa, yani tumesema ya kwamba ata almasjida liyusalli salata aljumua wa sumiyat aljumuatu, na imeitwa Ijumaa kwa jina hilo lijtimai nnasi laha, kwa sababu ya mkusanyiko wa watu kwenye siku hiyo. Basi wa ansata ghufira lahu, na akanyamaza, husamehewa yeye baina, ma bainahu, yale madhambi madogo madogo baina ya yeye na Mola wake, baina ya Ijumaa ile wa baina aljumuati, mpaka Ijumaa itakayokuja, siku saba ndani yake ziko pale. Wa ziyadatu thalathati ayami, na kuongezewa zaidi siku tatu, kwa sababu al-asharatu moja biashri amthaliha, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jambo jema moja huwa anapata mara 10 mfano wa jema lile kwa kiwango cha chini. Ina maana kuongezewa pale siku tatu lazima zitimie zile 10, moja kwa 10. Maana kupewa Ijumaa mpaka Ijumaa tu itakuwa bado ziko 7 tu pale. Sheti aongezewe na 3, 7 na 3 10, hapo itakuwa tendo lake moja lile alilofanya jema ni mara 10. Waman massa alhasa, lakini tahadhari, na yoyote mwenye kuchezea chezea kijiwe au mchanga au karatasi au kitu gani, ikawa khutba ya Ijumaa inaendelea na yeye anafanya mchezo, badala kumwelekea khatib akamsikiliza, ikawa yeye masal hasa anachezea chezea vitakataka, Basi ajijue kwa siku ile, faqad lagha, ameshafanya upuuzi mkubwa wa kuweza kumwangushia thawabu za Ijumaa yake ile. Faqad lagha, aliposema faqad lagha min al-lahwi, asili ya lagha masdari yake inapatikana katika neno lahwi, yani upuuzi. Wa huwa fil asli, na hiyo lahwi katika asili yake alkalam albatil, ni maneno ya batil, inakuwa ni sawasawa na kutamka maneno ya batil yatakayomfanyia pale yeye asipate thawabu. Walladhi la faidata fihi, na ni maneno ambayo hayana faida ndani yake. Walmuradu huna, na madhumuni ya hapa, annahu asqata thawaba aljumuati, kwamba yeye mwenye kufanya hivyo ameangusha thawabu za Ijumaa zote. Eti mtu awe anajua zile discipline za kila ibada. Kila ibada ina mambo yake, ina miiko yake, ina heshima zake, ina adabu zake, ina khushui zake, ina kanuni zake, ina desturi zake. Mfanyaji wa ibada asiruke tu akaivamia ibada, ila kwanza aisomee ile ibada yenyewe, aitizame mambo yake yepi yanaharibu ibada ile, mambo yake yepi huitengeneza sana ibada ile, aisome sana kwanza. Akitaka kwenda Ijumaa mtu basi atafute vitabu vya hadithi za Mtume, afungue babu Ijumaa, tena awe anapitia kila wiki mara moja. Kila wiki ikifika siku ya Ijumaa, tokea Alhamisi yake ile, mtu anakunjua vitabu kuhusu Ijumaa. Isije ikawa amesoma zamani mara moja tu ameghafilika, anafanya tena, anafanya revision tena. Isije ikawa anatoka mguu mosi mguu pili, kumbe anakwenda kupoteza wakati bure kule, anarejea patupu, anakwenda na kurudi, hana kitu. Jambo dogo la upuuzi ni kuchezea kitakataka au kufanya mchezo mwingine wakati imam anakutubu. Pale ni katika pahala pa kuchunga sana mtu au anasikiliza khutba ya Ijumaa, ni muhimu mno. Afada alhadith alhathu ala tahsini alwudhui, himizo la kutengeneza uzuri udhu wake mtu anapotawadha asiondoshe njiani. Kwa kutawadha huko nako asikudharau mtu akaondosha njiani akatawadha mbio mbio, pengine yale maji yatakuwa hajafika mahala mwake, lazima mfike. Na kama kuna sunna za kutawadha, basi alete sunna zile, kupiga mswaki, kusukutua, kupata maji puani, kupaka maji mashikioni, sunna zote za kutawadha azilete. Wa itmamihi, na aulete kwa ukamilifu wake. Walmuhafadhati, na hadithi yatufundisha kutuhimiza kuhifadhi ala salati aljumua, sala ya Ijumaa. Hadithi inatufundisha kufanya hivyo. Jambo la pili tunalopatia faida hadithi hii, fadlu salati aljumua, mbali ya fadhila za udhu, ubora au matukufu ya sala ya Ijumaa. Wahia, na hiyo sala ya Ijumaa wajibatun ala kulli muslimin, ni wajib, inakuwa ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume hurrin, aliyekuwa huru, si mtumwa wa mtu aliyomilikiwa. Ama akiwa mtumwa wa mtu kamilikiwa, ikitokezea hivyo, basi Ijumaa kwenda kwake akipata ruhusa kwa bwana wake ni vizuri, lakini kama atamzuilia kwa sababu yumo ndani ya utumwa, basi ule wajibu kwake unaanguka. Dhakarin, au ni mwanamume ama mwanamke, yeye akenda ni vizuri sana, lakini kama atakuwa na dharura za kutengeneza maisha ndani kwake kwa ajili ya mumewe aliyekwenda Ijumaa, basi mwanamke anakuwa hapati dhambi kama kwenda Ijumaa, anasali dhuhuri yeye. Aqilin, na inakuwa ni wajibu mwanamume huyo aliye huru huyo awe ni mwenye akili, ama asiokuwa na akili hakuna lazima kwenda Ijumaa. Balighin, tena awe mtu mzima aliyekwisha fikiria baligh, amekuwa mukallaf, anapata dhambi na thawabu wakati ule, basi yeye kwake imekuwa ni lazima kwenda Ijumaa. Na vile vile awe muqim, si msafiri, mkaazi wa pale alipo, yani si msafiri. Ama msafiri akenda Ijumaa akiona kwamba sasa hivi hapa nilipo naweza kusali Ijumaa na nisiharibu safari yangu, nisipate matatizo, basi ni vizuri zaidi. Lakini msafiri yeye Ijumaa kwake imekuwa si lazima. Wala tasihu, na hii swala ya Ijumaa haisihi kusaliwa mtu peke yake, illa jamaatan, isipokuwa lazima isaliwe jamaa.
Na Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna ameweka idadi ya jamaa kwamba inaweza ikasaliwa sala hii hata kwa watu watatu, mmoja akiwa ni imam na yule kwa maamuma. Anasema mimi natoa fatwa ya kwamba jamaa inaanzia hapo, si lazima kama tulivyozoea.
Amesema kwamba jamaa yenyewe inaanzia watu watatu, na laiti kama sikuogopa kauli ya Mtume pale kwamba inaanzia watatu, anasema mimi ningesema hata wawili ingelikuwa, lakini naiogopa. Anasema nikafikia kwenye watatu hapo, kama watapatikana watu wawili, mmoja atakutubu, wengine wawili ni maamuma, basi kwao Ijumaa imekuwa ni wajibu. Wasitafute kipengele bure cha kukipita kwamba sisi ya 40 hapa tulipo na hivi na hivi, wasala dhuhuri pale, huenda akawa na jukumu kubwa. Na katika hii Nuzhatul Muttaqina, kwenye hii athari alhadithi ametia maneno haya ambayo kidogo yatakuwa yanaleta utofauti. Amesema wala tasihu illa jamaatan wa fil masjid. Neno wa fil masjid limekuwa underline, haisihi ila hiyo jamaa sawasawa, jamaa yenyewe kuanzia watatu. Na aliposema wa fil masjidi, na iwe msikitini, ama hapo pana walaki, inaweza ikasaliwa Ijumaa hata kama si msikitini, hata kama si msikitini, kama wanavyoona mahujaji wanapofika pale Jidda kwenye kambi ya mahujaji, huwa Ijumaa inasaliwa pale kambini, uwanjani, mabarabarani, sehemu ambazo zimewekewa mnyororo tafsiri kwamba ni boundary fulani hapa ya Ijumaa, si msikiti ule. Na kwenye kambi ya mahujaji misikiti inakuwa iko mbali mbali sana, na wasafiri pale imekuwa kwa harakati harakati. Basi kwa hivyo panakimiwa swala ya Ijumaa pale, panatolewa mawaidha ingawa si msikiti. Na wanaweza kukutana Waislamu popote pale kwenye hoteli, wakawa wametimia Waislamu pale, mmoja khatib pale na wengine wanakaa maamuma, basi tayari Ijumaa kwao. Hii kusema fil masjidi si kitu ambacho kitapita salama, kwa sababu Mtume anasema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa turbatuha lana tahuran, mimi nimepewa mambo saba, katika saba hayo mambo matano, katika matano hayo hajapewapo mtume wote kabla yangu. Utitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli, katika matano hayo ju'ilat liya al-ardu masjidan, nimepewa mimi ardhi yote kwangu ni msikiti. Si lazima mtu kupata msikiti kwa Ijumaa. Na vile vile waturbatuha lana tahuran, na udongo wake ardhi zilitahirishia. Faman adrakathu as-salatu, basi yoyote ambayo itamdiriki swala falyusalli, na aisali tu. Msikiti anao, ardhi ipo, na udhu anao, mchanga upo. Kwa hivyo hii kusema kwamba lazima msikitini ni maneno ambayo hayawezi kupita kwa usalama. Mtume kaletea mambo matano ambayo hayakuwa mambo matano hayo wakipewa mtume mwingine. Ama kaumu za nyuma, naam, hawakuweza kufanya ibada ya sala ila wapate nyumba ya ibada, kanisa, hekalu, namna kama hiyo. Lakini Nabii Muhammad kaja na matano kuondosha mzigo mzito kwa Waislamu. Popote pale palipokuwa safi, Waislamu wanaweza kufanya ibada yao, na hiyo sala Ijumaa vile vile inaweza ikafanywa hata kama msikitini, kwani ardhi yote ni msikiti. Halafu hadithi inafirisha salatu ljumua, swala ya Ijumaa tukaffiru dhunuba, huwa inafuta madhambi asharata ayamin, ya siku 10, saba zile Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ziyadatu thalathat ayamin. Swala ya Ijumaa aielewe mtu anapokwenda Ijumaa anafuta madhambi madogo madogo yaliyo baina yeye na Mola wake, madhambi ya siku 10. Lianna alhasanata, kwa sababu jambo jema moja, biashrati amthaliha, ni kulipwa 10 mfano wa moja lile. Wadhunubu allati tukaffaru, na hayo madhambi ambayo yanafutwa hapa, hiya saghairu, ni madhambi madogo madogo, siyo yale alkabair, ni madhambi madogo madogo tena yaliyo baina ya mja na Mola wake, na siyo kwamba yametaalaki na haki za wanadamu. Ama hayo toba yake ni nyingine kabisa. Wujubu linsafi. Alafu hadithi
Inatupatia faida wajibu, ulazima wa kunyamaza na kusikiliza likhutbati ljumua, hutuba ya Ijumaa, wa adami atashaghuli anha, na kuepukana mtu kabisa kujishughulisha na jambo jingine wakati khutba inaendelea, bishaiin, kujishughulisha na lolote, wa min alkalami, na katika maneno, wa ghairihi, na mambo mengine mbalimbali. Siku ile wakati ule khutba inaendelea, mtu anatakiwa awe kimya kusikiliza khutba, kwa sababu ni siku ya mkusanyiko. Inatarajiwa siku ile Waislamu wanapata kitu kipya watakachoweza kukihifadhi katika nyoyo zao mpaka Ijumaa ijayo. Siku ile Waislamu ndio wamekusanyika, wa shamba, wa mjini, wa mbalimbali, ndio angalau wanapata mkusanyiko mkubwa wa wiki mara moja. Basi kwa hivyo pasiwe na upuuzi upuuzi, huyu mo msikitini anasinzia, khutba inaendelea, hapati kitu. Huyu mwingine kakaa nje ya msikiti barazani, anasema kofia, hapati kitu. Huyu mwingine anazungumza na mwenzake, kakaa nyuma ya msikiti, hapati kitu, anaondoka bure pale. Mtume hapa kaonyesha kuanguka kwa thawabu mtu kama atajishughulisha na jambo la upuuzi wakati khutba inaendelea. Haya, anauliza hapa mtu, je, kwa mfano msikitini joto limezidi na hamna mafeni, ikiwa nitajipepea nitakuwa na makosa? La, kujipepea si makosa, bali ni dharura ambayo lazima, kwa sababu joto ni kitu ambacho kinafisidi mpaka sala yenyewe. Kujipepea itakuwa si makosa kwa sababu joto linaifisidi sala yenyewe. Pale itakuwa mtu hakufanya jambo la mchezo, bali anataka apate khushuu ya kusikiliza hotuba yenyewe ya Ijumaa. Kwa hivyo kujipepea angalau kupata baridi baridi ni kujipa utulivu. Mtume kasema katika baadhi ya riwaya, idha shtadda al-har, litakapozidi joto, sheni kwa ajili ya sala. Wachilia mbali kusikiliza hotuba ya Ijumaa, ndani ya sala jiburudisheni, yani ngojeni kidogo adhuhuri msikimu kwanza, wacha jua lizidi kwenda upande magharibi kidogo, hali ya hewa itabadilika baadaye. Fa inna shiddata al-harri, kwa sababu wingi wa joto, min faihi jahannam, ni katika vukuto, vuke la jahannam. Kwa hivyo vuke la jahannam litamkorogea mtu ibada yake. Kujipepea pale madhal mafeni hakuna, itakuwa ni kujisaidia angalau usipate kizunguzungu kaanguka. Maana kuna wengine hawawezi kabisa, mkusanyiko wa watu, watu wamefikishana, wako pamoja, pumzi ziko namna nyingi pale na majasho, basi mtu karuhusiwa pale ajipepee, au anaweza akachukua hatua nyingine akaondoka kidogo pale penye mfikira wa watu, akaenda akatafuta ubaridi kidogo pale. Hiyo ni kwa dharura. Wa inda dharura yurtafau al-ahkamu, pahala penye dharura hukumu fulani huondoshwa, hasa katika jambo lenye kuhusiana na afya ya mtu. Katika Uislamu afya ya mtu imepewa kipaumbele, mpaka baadhi ya mambo ya ibada inabidi ikae upande kwa afya ya mtu, na joto ni adhabu manake. Alafu anasema kuna wengine wanasali Ijumaa na adhuhuri rakaa 4 huko mashamba na sehemu za bara vile vile. Ni jambo ambalo linajulikana sana hili, si la leo wala la jana. Kwa hakika ni kuto kufahamu kwao, au kama wanafahamu basi iwezekane ukaidi. Hakuna adhuhuri siku ya Ijumaa, hakuna swala ya adhuhuri siku ya Ijumaa. Wakifanya hivyo kwa sababu ya ushindani, itakuwa wameiongeza ibada nyingine moja pale. Ile Ijumaa imekaa pahala pa adhuhuri. Hakuswali Mtume adhuhuri na Ijumaa, ila wakati alipokuwa anazungumza sunna za baadia, Ijumaa inayo baadia, haina kablia. Akasema man salla aljumaa, atakayeswali sala ya Ijumaa, falyusalli ba'dahu arbaa, baadaha arbaa, na aswali baada yake rakaa 4, ikiwa rakaa zile atazisalia msikitini mle, ni bora kufanya 4.
Ama kama ataweza kwenda kuswali nyumbani, basi nyumbani ni bora, na kule nyumbani Mtume akiswali mbili. Sasa hizo nne zenyewe, pengine kuna watu hapo wamefahamu wengine kwamba ila dhuhuri labda ingaliko pale pale. Kuikimu swala ya dhuhuri pale ni kosa kubwa, ni kuleta uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu pale. Kwa hivyo watu wa mashamba na watu wa mabara wanakosea hapo, na kuna baadhi ya wakati kutokezea vita hasa huko bara, wakatoka watu hapa Unguja kwenda kupatanisha ugomvi, watu wakakuuana kwa sababu ya Ijumaa na dhuhuri. Kuna sehemu nyingi hivi sasa wamelifahamu jambo hili, na kwa hivyo imekuwa hakuna tena adhuhuri sehemu nyingi sana, imebakia sehemu chache, ni pahala pamoja pamoja. Wengine wanatumia ukaidi tu. Ukaidi katika dini ya Mwenyezi Mungu haufai, si dini yake mtu wala si dini ya ukoo wake wala si dini ya chama chake hii. Kama atadhani kwamba labda mimi niko katika kabila fulani, kwa hivyo mambo yetu sisi tunafanya kwa mujibu wa kabila letu, hii dini ya Mwenyezi Mungu haimo katika mambo hayo. Asiyakadhani mtu kwamba sisi ni wafuasi wa chama fulani au madhehebu fulani, kwa hivyo tunaifanya hii ibada hii kwa mujibu wa madhehebu yetu au kwa mujibu wa chama chetu au kwa mujibu wa kikundi chetu. Dini ya Mwenyezi Mungu yatakaifanywe kwa mujibu vile ilivyoletwa. Kwa hivyo Ijumaa ni Ijumaa tu, na zile rakaa nne Mtume kazisema za baadia na sio swala ya dhuhuri. Na baadia zenyewe kama anasali mtu pale msikitini, pengine kasisi nikifika nyumbani itakuwa na matatizo, nitasahau, au nyumbani ndo nyumbani kuna watoto watakulelewa, nitakafidika. Na ni muhimu mno kuzipata rakaa mbili zile za baadia nyumbani. Akihisi mtu nyumbani kidogo atapata tabu kuziswali, anaweza akasali pale pale msikitini, kwa sharti asiinuke pale pale baada ya kusali salamu, akasali pale pale, kwa sharti amtaje Mwenyezi Mungu kidogo, afanye dhikri japokuwa kidogo. Mtume kakataza kuunganisha swala ya fardhi na swala nyingine papo kwa papo. Kuna watu baada ya salamu tu wanainuka juu. Wewe kama unakuwa ni imam, utatoa salamu ile inageuka nyuma tu, tayari kuna mtu anaswali amedhakiri Mwenyezi Mungu wakati gani yule pale. Mtume kakataza kuunganisha swala ya fardhi na swala nyingine, ila akae kidogo mtu kwa kuleta istighfari, tasbihi pale, kumdhakiri Mwenyezi Mungu, au hata kutoka nje akazungumza na mtu kidogo, halafu aje ndani aswali hizo suna zake za baadia. Kwa hivyo Ijumaa inakuwa ni pahala pa dhuhuri kwa hakika, na hakuna Ijumaa na dhuhuri, ziliyopo ni baadia. Ijumaa haina kablia, bali inayo baadia. Kabla hakuna, iko tahiyatul masjidi, na baada ya Ijumaa ipo, ikiwa msikitini rakaa nne na ikiwa nyumbani rakaa mbili. Anasema kuna watu wengine huandika wakati wa khutba, kama mambo muhimu anayoyataja yule mwenye kuhutubu. Je, hii vile vile si vibaya? Kwa hakika madhali akili yake ndiyo ipo pale kwenye kusikiza khutba, na khutba ni ilmu. Sasa kutokea pale mambo ya manufaa anahitaji mtu, ama madhali yuko kwenye mazingatio ya khutba ile, kuandika kule na kwa si mchezo, sio kwenye ile fakad lagha. Kauli ya Mtume imekuja, man massa alhasa, anapapasa papasa vitu vya kuchezea, yumo kwenye mchezo, yani khutba anaendelea na yeye anafanya mambo mengine, lakini kwa kuwa yeye anaandika khutba ile kitu ambacho amekiona kwamba kina umuhimu, ama hapo ni katika hukumu nyingine, ila kuacha wakati ule kuandika mambo yale ni bora zaidi, aje amuulize khatibu wakati mwingine, ili kwa wasiwasi asije akachukuliwa na ile kalamu yake mpaka ikawa hakuna mazingatio tena ya kumsikiza imamu. Maana kuandika ni kuandika. Na ma jaala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, hiyo ni mbali kiasi. Ni bora mtu aache atulizane kimya wakati ule, ingawa kuandika kule afanye mchezo, lakini bora kuacha. Kama atapata nafasi ya kumuuliza khatibu, aje amuulize wakati mwingine, ili kule kuandika kusije kukamtoa kwenye mazingatio ya ile khutba kuisikiliza. Kuna maneno atampita pale, huenda akaingia kwenye hali ya kufanya jambo jingine. Na Mwenyezi Mungu hakumpa mwanadamu nyoyo mbili kwenye kifua chake.
Ana moyo mmoja tu. Wakati wa kuandika itakuwa mazingatio yako kwenye kuandika. Na hata mwalimu wa skuli huwa hakubali. Mwalimu wa skuli huwa hakubali kabisa wakati anapozungumza, anaposomesha kwamba mtu awe kashughulika pale anaandika kitu. Humpa wakati maalum wa kuandika, ili kalamu ndiyo kalamu. Huenda pale anaandika kuna vitu muhimu vinampita, na huyo mwenye kuandika Ijumaa vile vile ni bora awache aje amuulize khatibu wakati mwingine, kwa kuwa iko kauli ya Mtume ya kumkataza mtu pale kushughulika na jambo jingine. Tunaendelea na hadithi ya 13. Athalith ashara anhu, hadithi ya 13 ni kutokana na sahaba huyo huyo, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha tawaddaa al-abdu al-muslim au al-mu'min, atakapotawadha mja muislamu au al-mu'min, au mja mwenye kuamini. Anasema shakkun min ar-rawi, hii ni shaka kutokana na yule mwenye kusimulia hadithi hii, fi lafdhi alladhi sami'ahu, kuhusiana na tamko ambalo amelisikia yeye, minan nabii, kutoka kwa mtume, ama alisikia muslim au almu'min, lakini wal maana ghairu mukhtalifin, maana ya hadithi haitofautiani. Akiwa mu'min akiwa muslim, iko tofauti baina ya muslim na mu'min, lakini maana yake haitofautiani. Basi idha tawadda al-abdu al-muslim au al-mu'min, atakapotawadha mja muislam au mwenye kuamini, faghasala wajhahu, akakosha uso wake, basi wakati anakosha uso, ile faida ya udhu, kharaja min wajhihi, hutoka kwenye uso wake, kullu khati'atin, kila dhambi. Aliposema kullu khati'atin, yani kwanza kharaja kinayatun an ghufraniha lahu, ni kinaya ya kwamba yeye anapata msamaha kwa madhambi yale. Na khati'atin kwa hapa dhambun saghirun, ni dhambi iliyo ndogo, mutaallaqun bihaqi llahi ta'ala, ambayo imefungamana na haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu tu basi, haikuingia haki ya adamii, ndiyo khatia kwa hapa. Kwa hivyo mwenye kutawadha anapoanza kukosha uso wake, faida ya udhu utaona kama ni mambo madogo madogo, lakini udhu kharaja min wajhihi, hutoka kwenye uso wake ule, kullu khati'atin, kila dhambi iliyo ndogo iliyofungamana baina yeye na Mola wake, dhambi hiyo nadhara ilaiha biainaihi, aliyoangalia kwa macho yake mawili, ma'al mai, hutoka hiyo inakwenda zake pamoja na maji, au maa akhiri qatri lmai, au pamoja na tone la mwisho la maji, inamalizika na dhambi inakwenda zake vile. Hayo ni madhambi madogo madogo ambayo huwa anayatizama tizama mtu. Kwa hivyo wakati anapotawadha huwa yanapokotika madhambi yale. Swala jingine linakuja hivi. Je, wale wengine wanashika tasbihi huku wanasikiliza khutba na huku na tasbihi anavuta? Jawabu hii imeweza kupatikana katika jawabu nilojibu swali lililopita. Kuna maneno nimesema, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, hakujaalia Mwenyezi Mungu kama mtu ana nyoyo mbili katika kifua chake. Kumsabihi Mwenyezi Mungu kuwataka mazingatio, ama atakuwa anapitwa na khutba au anapitwa na tasbihi, ama itakuwa haizingatii khutba au haizingatii tasbihi. Tasbihi yataka mtu awe katulia. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuluwi wal asali. Unapomtaja Mola wako, unapomsabihi Mola wako, msabihi kwa kumuogopa na kwa kuweka unyenyekevu. Kazi hii uifanye wewe, si lazima uvizie pale kwenye khutba ya Ijumaa. Pale pana amri ya Mtume ya kuacha kila kitu, si khutba tu. Isije ikawa ni sababu vile vile ya kuchezea chezea vitu. Na hiyo tasbihi
Ikiwa ni shanga inaitwa tu kwa jina hilo, sio tasbihi ile. Zile ni shanga tu, na wamefanya makafiri zile kuwafanyia Waislamu. Nyingi utakuta made in China, made in wapi, made in, si Waislamu kabisa. Wamehisi tu Waislamu, kuna baadhi ya mambo wanatukuza basi. Kwa hakika si tasbihi zile. Saidina Omar kawakuta watu msikitini wanamsabihi Mwenyezi Mungu, wamekusanya vijiwe wanahesabu. Aliwauliza, nini hichi? Sisi ni watu ambao tumekaa hapa tunamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kuhesabu vijiwe hivi. Alivuta bakora Saidina Omar akawatawanya, akawaambia mnazusha mambo ya kiajabu, hata haijafika karne hata moja tokea mtume kutoka duniani. Kwa hivyo zile si tasbihi. Kama mtu anataka kutolewa ushahidi siku ya Kiyama na amali zake, atumie vidole vyake, mtume akitumia vidole vyake. Lakini wakati wa khutba, ili mtu asije kaingia kwenye makosa ya kushughulikia jambo jingine, basi ni bora wakati ule kwanza awe kashughulika na khutba peke yake. Kusikiliza khutba ni fardhu siku ile, wakati ule, na aache mtu kabisa kujishughulisha jambo lolote lile ambalo halina maana. Tayeb, basi kharaja min wajhihi, hutoka mtu kwenye uso wake, kullu khati'atin, kila dhambi iliyo ndogo, nadhara ilaiha, ambayo yeye katizama, biainaihi, kwa macho yake mawili, ma'al mai, pamoja na maji, hupukutika dhambi ile kenda zake. Si kubwa kubwa, lakini wala sio madhambi ambayo yamekuwa muallaq kwenye haki ya mwanadamu, hayo mbali kabisa. Au ma akhiri kathrati lmai, au hutoka dhambi ile pamoja na tone la mwisho la maji. Fa idha ghasala yadaihi, na anapokosha mikono yake miwili, kharaja min yadaihi, hutoka kwenye mikono yake miwili ile, kullu khati'atin, kila dhambi iliyo ndogo, kana batashatha yadahu, ilikuwa dhambi ile imeivamia mikono yake miwili kuitenga, na inakwenda zake ma'al ma'i, pamoja na maji, au ma akhiri qatri lmai, au pamoja na tone la mwisho kabisa la maji. Fa idha ghasala rijlaihi, na wakati anapokosha miguu yake miwili, kharajat kullu khati'atin, hutoka kila dhambi ndogo, dhambi ndogo iliyo baina yeye na Mola wake, ambayo masatha rijlahu, imeguswa dhambi ile na miguu yake miwili, ma'al ma'i, inatoka pamoja na maji, au ma akhiri qatri lmai, au pamoja na tone la mwisho la maji, hatta yakhruja naqiyan, mpaka akitoka kwenye udhu pale Muislamu, mpaka mwenye kutawadha akiondoka pale anaondoka msafi minadhunubi, kutokana na takataka ndogo ndogo baina yeye na Mola wake. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim. Afara alhadith, hadithi imefidisha fadlu lwudhui, kuonyesha fadhila za wudhu, wa anna almuwadhabata alayhi, na kwamba kuhifadhi mtu udhu daima daima akawa ni mtu mwenye udhu, wasilatun linnaqai min adh-dhunubi, inakuwa ni chombo cha kumfanya yeye atakasiki na madhambi madogo madogo yote. Kila mara atawadha, basi ajue kwamba anapukutisha madhambi madogo madogo yote. Wa hadha fadlun min Allahi azza wa jalla, na hii kwa hakika ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Arabiu ashara, hadithi ya 14, anhu, kutokana na sahaba huyo huyo, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, as-salawatul khamsu, swala tano, yani almafrudhatu fil yawmi wal layla, swala tano ni zile zinazofaridhiwa kwa usiku na mchana. Waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa mpaka Ijumaa, yani salatu aljumaa. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani mwingine, anakusudia saumu Ramadhana. Mambo haya mukaffiratun lima bainahunna, ni yenye kufuta madhambi madogo madogo yaliyo baina yao, yani baina ya kipindi mpaka kipindi katika swala za fardhi.
Katikati yake pale madhambi yaliyoko baina ya kipindi mpaka kile kipindi kingine, akienda kusali jamaa mtu basi huwa yanafutiwa madhambi pale. Na Ijumaa mpaka Ijumaa ni kifutio cha madhambi baina ya wiki moja, na Ramadhani mpaka Ramadhani ni kifutio cha madhambi cha mwaka mzima, baina ya Ramadhani ile ambayo imepita nyuma na ile ambayo inakuja mbele. Mukaffiratun, mambo haya ni yenye kufuta madhambi lima bainahunna, kwa yale yaliyoko baina ya mambo hayo, lakini kwa sharti idha jtunibatil kabairu, pindi yakiepukwa mijidhambi mikubwa mikubwa. Hadithi hii imekuja ikatoa bayana kwamba zile mbili za nyuma tulizozitaja kufutiwa madhambi ilikuwa ni madhambi madogo madogo. Hii imekuja kuweka wazi wazi kabisa, idha jtunibatil kabairu, madhali yameepukwa madhambi makubwa makubwa. Rawahu Muslim, hadithi ameisimulia Imam Muslim. Afada alhadith, imefundisha hadithi hii ya kwamba anna alqiyama bihadhihi alwajibati, kusimamia mambo haya wajibu ala khairin wajhin, juu ya sura iliyo njema, yakunu sababan li an yaghfira Allahu azza wa jalla bifadlihi, inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kufuta madhambi hayo kwa fadhila zake, wa rahmatihi, na rehema zake. Wama waqa'a bainaha min adh-dhunubi as-saghira, na yale yaliyotokezea katika madhambi madogo. Fa idha lam yaqa'u min al-mukallafi dhanbun kabirun, pindi hakuna kwa huyo mukallafi dhambi iliyokuwa kubwa, lam yakun alayhi shay'un, basi panakuwa hapana kitu kilichobaki kama dhambi. Kama hana dhambi mikubwa, dhambi zake ni ndogo ndogo, basi matendo haya humfanya akawa yeye mweupe, hana dhambi tena. Wa in waqa'a dhanbun kabirun, na ikiwa ametenda madhambi makubwa makubwa, wa saghairun, na anayo mengine madogo madogo, yukhadhu ala alkabirati faqat, itakuwa yeye anaandikiwa yale madhambi makubwa peke yake, yale madogo madogo matendo haya huwa yanayafuta madhambi madogo madogo. Wa yurja an yukhaffifa Allahu anhu, na inatarajiwa vile vile kumfanyia wepesi Mwenyezi Mungu madhambi hayo. Lakini wala budda min takfiri dhunubi alkabirati, hapana budi katika kufuta madhambi makubwa makubwa, min.